Naitwa Profesa Sotiko Claudius Komba, ni naibu mkuu wa Chuo cha Ustawi wa Jamii ambaye inashughulikia masuala ya taaluma. Leo hapa chuoni tumeendesha kongamano la 11 la kitaaluma, na katika kongamano hilo tumewahusisha wanazuoni pamoja na wanataaluma kutoka Chuo cha Ustawi wa Jamii, lakini pia wanafunzi wale ambao wanaendelea na masomo yao katika programs mbalimbali hapa Chuo cha Ustawi wa Jamii, lakini pia na wale wanafunzi ambao wamemaliza masomo katika programs mbalimbali ambazo zinatolewa na chuo chetu. Kwa kawaida kongamano hili huwa tunalifanya kila mwaka katika kipindi hiki tunachoelekea kwenye kufanya mahafali ya chuo chetu, na safari hii katika kongamano letu tulikuwa tumejikita katika kauli mbiu inayozungumzia masuala ya ubunifu pamoja na namna ya kubadilisha elimu kuwa fursa. Sasa kuendelea pia kujifunza hasa masuala yanayohusiana na ubunifu, kwa sababu ubunifu katika wakati huu tulionao ndio driving force kwenye sectors na katika sekta tofauti tofauti, lakini pia katika shughuli mbalimbali ambazo watu wanazifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu nzuri ya wanataaluma kubadilishana mawazo, wanazuoni kubadilishana mawazo, lakini pia na wanafunzi kujifunza kutoka kwa wanafunzi wenzao, na katika ujumla wake kuwa na mjadala ambao baadaye umeweza kuwafanya watu waelewe dhana nzima ya ubunifu na namna ambavyo sisi kama taasisi tunaweza kuwafundisha watoto wetu, wanafunzi wetu katika namna ambayo baadaye wataweza kuwa wabunifu.
Majina naitwa Elena Silas, ni mwanafunzi wa Chuo cha Ustawi wa Jamii, lakini pia mimi ni mwanzilishi na mkurugenzi, lakini pia ni mvumbuzi au innovator ambaye ninatatua changamoto ya taka za plastiki na kuzitumia kama malighafi kuu katika utengenezaji wa vifaa vya ujenzi ikiwepo matofali. Kwa hiyo leo hii nipata nafasi ya kuweza kuelezea experience pamoja na changamoto katika kufanya masuala ya uvumbuzi au innovation, ukiwa kama mwanafunzi lakini ukiwa kama kijana, ni namna gani unaweza ukawa ni sehemu ya mabadiliko katika kutatua changamoto ambazo zinaikumba jamii yetu. Kwa hiyo tumeweza kujadiliana fursa mbalimbali zilizopo kwa vijana, lakini pia kuweza kuangalia ni njia zipi ambazo tutazitumia kuweza kufikia malengo yetu.
Kwa majina naitwa Junior Mangochie. Ni mwanafunzi hapa Chuo cha Ustawi na chukua bachelor degree ya Labor Relation and Public Management. Niko mwaka wa pili. Niko mwaka wa pili kwa sasa.
Okay. Mmekuwa mkinueni, tuzungumzie sasa jinsi ambavyo mmekuwa mkinufaika na haya makongamano kabla ya mahafali.
Haya makongamano kiukweli yamekuwa ni mazuri, yamekuwa yakitujenga sisi wanafunzi namna gani ya kutumia elimu tunayoipata hapa chuoni kuigeuza kuwa fursa huko mitaani tunapoishi, kwa sababu yani wametusaidia kwamba tukisoma hapa sio lazima tutegemee tu ajira, ila tutumie elimu zetu kwenda kusuluhisha matatizo yaliyopo mtaani, kwa sababu huko mtaani ndipo fursa ambazo ziko nyingi. Kwa hiyo sasa elimu tunayoipata hapa na hizi kongamano tunazohudhuria zinatusaidia sisi wanafunzi kwenda kusuluhisha matatizo yaliyopo huko mtaani.
Shukrani sana.